Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ma ba'd. Wapenzi watazamaji, kwa kweli nowadays vurugu ya majini imezidi kukithiri sana. Juzi niliona klipu hii iliniuma roho, klipu hii iliniuma roho na roho iliniuma kwa nguvu sana. Klipu hii nafikiri imo kwenye simu zangu, lakini sikuonesheni, lakini hapana, nitakuwa nishaifuta maana hata kuvumilia imenishinda. Ni klipu ikiwaonesha wanawake ambao wamevaa baibui zao, wako ndani ya kanisa wanaombewa Mungu. Na kama sikosei, nchi ile ilikuwa, nafikiri ilikuwa Kenya. Inasikitisha sana, inauma. Sawa, nendeni mkaombewe kwa sababu mmeona huko ndo kuna maombezi, lakini kwa sababu ile ni nyumba ya ibada ya watu wengine, msiingie na mabaibui, msiingie na makanzu. Jambo hili linaweza likaleta hisia tofauti na likaleta vurugu katika jamii, haipendezi sana, kwa sababu Uislamu wenyewe una miko yake, una miko yake Uislamu. Unaona hata mtu akirtadi sheria zake ni nzito katika Uislamu wetu mtukufu. Sasa ni kuonesha kiasi kwamba ipo haja nasi tusimame sana, tufanyeni tiba za sharia, tiba za ruqya. Sisi hapa tunafanya maombi, lakini ajabu Uislamu mambo yake, Uislamu mambo yake, kwa sababu maombezi ni ibada, basi Uislamu unakubali kwamba wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo ni jirani zetu, lakini Uislamu haujajuzisha ukaingia kwenye nyumba yao ya ibada ukafanyiwe maombi na wao. Na hatukusema kwamba maombi yao ni batili, lakini kwa mtizamo wa Uislamu haukubali. Lakini kwa sababu Uislamu hauna uchoyo, unaruhusu wao wewe kuwaombea Mungu, na wenyewe wale Wakristo safi wanafahamu hilo, kutaka dua kwa mashehe, kwa sababu tokea zamani hata vichinjo tulikuwa tukiwachinjia wao mpaka leo. Na ndio maana vivyo hivyo sisi tunaweza tukamuoa mwanamke ahlu kitabu, bado akibakia kwenye dini yake ya kiahli kitabu, lakini wao hawawezi kuoa kwetu, kwa sababu sisi tumemkubali Isa ni mtume wa Allah, hatujamkataa mtu, lakini wao wamemkataa mtu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa nia njema tu nasi tungeombewa na wao, lakini miko ya dini hairuhusu. Lakini kuwaombea wao Mungu tunaruhusiwa, na wenyewe wanafahamu hivyo, na tuna rafiki zetu wengi viongozi wa dini zingine wanakuja wanapata maombi na hatuwabagui, kwa sababu Uislamu of course hauna uchoyo. Karibuni katika huduma ya maombezi, tunafanya maombi mbalimbali na ni wajibu wetu, lazima tufanye sana masala ya ruqya, kwa sababu masala haya ya ruqya kwa kweli inasikitisha, wanaofanya ni wachache sana. Wanaofanya masala ya tiba hizi za ruqya ni wachache, kwa sababu watu washatishwa kwamba ukiingia katika tiba hii utajitia katika misukosuko, utaharibu familia yako, utafuatiliwa na majini, utakuwa maskini wewe. Hapana, hapana. Hili jambo ni zuri na hili jambo lina ujira mkubwa na hili jambo linalipa kidunia na kiakhira. Kwa hiyo ulama wasomi waendelee kurakiz, waendelee kuingia in deep katika masala haya ya tiba ya sharia, wasome ili kusaidia umma. Sasa endapo kazi hii itawachwa kufanywa, nani ataifanya? Na endapo watu wana maradhi yasiyopatikana hospitalini, maradhi ya kijini, sasa kama wanayo maradhi ya kijini, ufikiri wataacha kwenda wapi badala ya kwenda kuombewa makanisani?
Na huko makanisani si aheri, mara nyingine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wale wa kumkufuru kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kushirikiana na shetani kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya tiba za sharia, na watu wanapona kwa 100%, tena wanapona sana. Na kwa sababu arruqya sharia au Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu muujiza wake ameweka pia ni tiba. Mara nyingine kwa kumsomea mtu Qur'ani hupona tu kichwa cha kawaida, hupona tumbo, hupona maradhi ya presha. Kwa hiyo pia maradhi mengine ambayo tunaamini ni ya hospitali pia mara nyingine na mara nyingi yanaponywa kutokana na Qur'an, kwani Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hiyo inamaanisha Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni shifa. Hembu njoeni nami tufanye tiba ya sampuli hii kwa ajili ya Al-Qur'ani al-Karim. Tufanyeni tiba, sisi tuko Buguruni Rozana, na ukishafika hapa mahojiano yako yatakuwa kama ifuatavyo ili kuijua tiba ya sharia na kaifia yake. Karibuni sana kupata matibabu ya kisuna. Asanteni sana. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam. Karibu mama, karibu hapo, karibu.
Asante, shukran shehe.
Karibu sana.
Shukran, shukran. Asalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam. Habari yako?
Alhamdulillah za kazi.
Nzuri. Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kibaha. Nimetokea Kibaha na matatizo shehe wangu na shida.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Umetokea Kibaha.
Nimetokea Kibaha.
Kibaha gani?
Kibaha picha ya ndege.
Haya, naomba nikusikilize.
Sawa inshallah. Shehe, mimi nina matatizo na shida shehe wangu.
Naam. Naam.
Shida yenyewe kuhusu mazingira maisha, mwili wangu pia unanisumbua.
Naam.
Kila ninachofanya sio. Hapo awali nilipata safari, nikaenda zangu Oman, nikajishughulisha na shughuli kule. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akanipatia riziki, nikapata hata kujenga na nyumba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lakini baada ya kurudi sasa nikakuta ile nyumba kumbe haijaisha kutokana na wale watu ambao walikuwa wananisimamia huko, kumbe sio nao walikuwa wanafanya mambo yao, mimi sijui kama ni kuna vitu vingine pia sijui. Allah mwenyewe ndo anajua.
Yaani wanakusimamia vipi?
Yaani wananisimamia, ni mimi nilikuwa natuma pesa, wao ndo wananisimamia kuendeleza kujenga ujenzi.
Yaani hao watu wa huku.
Wa huko. Kwa hiyo kana niahidi nyumba imeisha, lakini nakuja huku nakuta nyumba bado. Pesa zimeniishia, nikijua huku kila kitu kiko sawa. Basi baada ya kurudi nikaona nifanye fanye biashara, na kibiashara zenyewe nazo pia haziendi. Mwisho wa siku najikuta sina chochote na watoto. Aya, hapo awali kabla sijaenda Oman niliachika. Nilipoenda nikawa sina mume, lakini baada ya kurudi Mwenyezi Mungu pia akanijalia tena mume. Si unajua riziki Mwenyezi Mungu akitoa mja hawezi kuzuia vyote, si ndio?
Naam.
Basi nikajaliwa Mwenyezi Mungu akanijalia mume nikaolewa, lakini yule mume naye mara huku mara huku, mwisho wa siku mume kaondoka kabisa. Kila ukimpigia simu narudi narudi, mpaka leo hii hajarudi. Na hapa ninapokuambia nimekuja hapa shehe, sina chochote. Naomba uniombee dua kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu anifungulie hata kama nikifanya biashara basi nipate riziki japo ya watoto na watoto. Kwa hiyo na watoto wawili shehe wangu.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili. Maisha ndo hayo. Sijui ni hasadi, sijui ni nini. Baada ya kuangalia angalia YouTube ndo nikakuona nikasema hapana. Kwenye simu hiyo hatutaelewana vizuri. Ngoja niende huko huko. Kwa hiyo ndo nimefika shehe wangu, matatizo yangu ni hayo.
Naam.
Naomba uniangalie, unisikilize. Mwenyezi Mungu akupe moyo, maana sina kitu cha kusema hadi nitakupa ndo nifanyie fikra, hapana.
Ni kweli.
Sina chochote shehe wangu hapa nilipo.
Usijali mamangu.
Nashukuru sana shehe wangu. Yaani najisikia uchungu sana, naumia kwa sababu natafuta, najitahidi kutafuta, lakini yani kila ninachokishika hakikai kwenye mikono.
Pole.
Kila ninachokishika hakikai kwenye mikono. Sasa sijajua tatizo ni nini shehe.
Pole, pole, pole.
Nisaidie shehe wangu kwa uwezo wa Allah.
Pole.
Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah.
Vipi hali kama ya kuchukiwa chukiwa na watu?
Hiyo pia ipo kwa sababu kama mtu unafanya biashara, unafungua, unategemea wale watu ndo waje pale, lakini hawaji. Mwisho wa siku unaambiwa mara hivi mara vile. Kwa hiyo ni tafulani tu ya maisha shehe.
Ulifanya biashara gani?
Mimi nilifungua genge, kila kitu niliweka pale, lakini mwisho wa siku hivyo vitu ninavyovinunua kuviweka pale naishia kula mwenyewe. Sasa hiyo inakuwa ni mtihani. Kila siku unanunua biashara, unaweka, unakula mwenyewe, mwisho wa siku unaishiwa kabisa. Hata hiyo ya kununua hata nazi uweke uuze unakosa kabisa shehe.
Unasema ulikuwa ukifanya shughuli Omani, sio?
Ndiyo.
Kule mpaka ukawa unatumatuma visenti, inaonekana zilikuwa vizuri, sio?
Alhamdulillah.
Na ulirudi huku kwa ajili ya nini?
Nirudi huku kwanza mkataba ulishaisha.
Na sawa sawa.
Mkataba uliisha. Lakini baada ya kujua, baada ya kuangalia YouTube kukuta kwamba kuna mambo ya hasadi, kuna mambo ya sihiri, kama ni mambo ya mashaitani, nikaona maana baada ya kurudi nikaanza kupoteza vitu vyangu kwanza vya thamani mle ndani. Yaani kwanza passport ikachukuliwa.
Passport ya
Passport ya kusafiria yenyewe kabisa kwenda kutafuta riziki.
imechukuliwa wakati usharudi huko.
Nisharudi ipo ndani. Yaani huo ndo msukosuko wa kwanza. Haya mengine yakafuata.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wakanichukulia kwanza hiyo pasipoti ikapotea, nikahangaika kutafuta nyingine, nimehangaika sana mwaka sidhani hata mitatu
Ndio, ndio. Pole.
bila kujaliwa kuipata.
Kwa hiyo nyingine ulipata?
Alhamdulillah, tena juzi juzi tu hapa.
Alhamdulillah.
Dua hizi kuswali swali, kumwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Basi alhamdulillah kanifungulia, lakini mambo bado hayajakaa sawa.
Wewe unataka urudi tena huko, sio?
Natamani sana kurudi, lakini hali ndio hiyo.
Hujapata channel.
Sijapata channel na sijapata hata mtu mwenyewe unaweza ukamuulizia, lakini yani mtu anakupotezea tu yani hivyo.
Haya.
Shehe wangu.
Naomba nikusaidie nikuhoji mawili matatu.
Sawa, inshallah mimi nakusikiliza.
Maisha haya, maisha Mwenyezi Mungu ashayakadiria.
Ndio.
Lakini pia maisha yanaweza yakayumba.
Ndio.
Kwa sababu ya hasadi au kwa sababu ya vijicho.
Ndio.
Au kwa sababu ya majini pia inaweza ikasababisha.
Sawa sawa.
Lakini pia yanaweza yakayumba kwa sababu ya uchawi.
Sawa sawa.
Lakini pia maisha yanaweza yakayumba kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio shehe.
Hivi vyote vinaweza kusababisha. Miongoni mwa alama za hasadi, hasadi ama aini zina alama nyingi sana. Zina alama nyingi. Kama wakati ulipokuwa una neema, watu walikuwa hawakutoi mdomoni, umefanikiwa, umetoka na nini. Hii inaweza ikawa sababu ya kukuharibia mambo yako. Mwaka wa kwanza unafanya kazi vizuri, lakini unajua watu, ukiambiwa mtu kasafiri kaenda nje, mtu huona kama dunia nzima kaipata.
Ndio.
Hiyo inaweza ikasababisha mtu kuharibikiwa mambo yake na akapoteza malaika wake wa riziki na mambo yakaanzia kuwa magumu hapo.
Sawa.
Lakini mtu pia akiwa na manjozi mabaya mabaya, zile dalili mbalimbali za majini, hofu, vifungo, mtu saa nyingine kujihisi kama ni mjamzito na wala si mjamzito, akiwa pia na athari hizi anaweza akawa na matatizo ya mashetani, yeye akajua ni hasadi.
Ndio.
Ni kuombee, nikusomee dalili chache za majini.
Sawa, inshallah.
Hizi dalili kama hazimo, basi mamangu wewe ni kijicho tu ama ni hasadi, na shughuli yake ndogo tu. Nitakusomea sasa hivi tu hapa dua ya aini na hasadi, alafu mara tu utaona ndani ya siku mbili tatu utanipa mrejesho, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Sawa eh?
Inshallah Mwenyezi Mungu nitashukuru sana.
Hizi dalili kama hazipo utaniambia hazipo, sawa?
Sawa, inshallah.
Dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua.
Kwa katika dalili hizo ulizozitaja shehe, mgongo unanisumbua sana, yaani nahisi kama kuna kitu kimenikaa hapa. Lakini ukichua kama hivi unachua kinasogea, lakini baadaye kinarudi tena hapo hapo kinakaza.
Kinasogea. Haya, dalili ya pili, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu.
Hapo kwenye moyo pana afadhali, lakini kushtuka naweza nikakaa tu hapa hata wewe mwenyewe ukaniona nashtuka tu hivi ukashangaa huyu mama vipi? Yaani hiyo hali inanijia hata nikikaa na wenzangu ya kushtuka.
Dalili ya tatu, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua.
Yaani hapo kwenye kichwa upande mmoja huwa inanisumbua sana. Kichwa.
Kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama.
Hilo hapana, sina shehe.
Kizunguzungu.
Hilo hapana.
Kupata maumivu makali sana ya kalenda za kina mama.
Hapana.
Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara.
Hilo ninalo. Hilo linanisumbua sana. Naweza nikaa haipiti wiki ikanijia hiyo ndoto.
Hii ndo hasadi kubwa. Hii ni ishu ya jini mahaba hii. Hii athari yake ni kubwa sana.
Sawa sawa. Ndio.
Tumbo kujaa mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito.
Pia inanitokea hiyo hali. Inanitokea mara kwa mara.
Kuharibikiwa na mimba mara kwa mara.
Hiyo bado haijanitokea alhamdulillah.
Hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu.
Hasira nazo sana. Na wakati mwingine nakuwa na hofu, yani nahofia vitu, yani hata sielewi nahofia nini, najikuta yani na wasiwasi, mashaka.
Kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanya uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza na unatumbukia shimoni.
Mimi huwa naota napaa kabisa, yani napaa afu nashuka chini. Sijui ndo kutumbukia shimoni shehe hapo.
Hapana.
Sio? Basi huwa naota napaa.
Sasa mamangu, hizi dalili ungekuwa hauna hizi, ningekuambia wewe una kijicho tu, una hasadi tu.
Ndio.
Lakini kwa hizi dalili hizi una tatizo la majini, una tatizo la mashetani. Ingekuwa ni hasadi, ningekufanyia tiba yake sasa hivi na leo leo ingeisha, na ningekupa ndani ya siku 3 ungeona mabadiliko makubwa ya mambo yako.
Ndio.
Lakini hii ishu ya majini inatakiwa siku hizi, siku 2 tu.
Siku mbili. Ndio.
Hivi sasa tutakufanyia ndani ya dakika 45, alafu lakini tutaanza kufungua hasadi, sawa eh?
Sawa. Sawa inshallah.
Aha, alafu vile vile baada ya hapo nitakupa utaratibu ambao kesho utakuja nao, ambao kesho utakuja na utaratibu huu, utakuwa mpya kabisa, utakuwa mpya kabisa inshallah kheri, na utapata nafuu kama wenzio ambao wanapata nafuu.
Sawa inshallah. Sawa shehe, nashukuru sana. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atakuzidishia.
Amina inshallah.
Amina.
Haya, sasa nikupe utaratibu.
Ndio.
Nitakupa utaratibu, ukifika hapo utaona wadada wamekaa hapa,
Sawa.
utawapa hizi karatasi. Wako dada hapo, sawa?
Sawa inshallah.
Waambie wakufanyie full hasad, waambie shekhe kanifanyia full hasad, sawa?
Sawa, nashukuru sana shehe.
Kwa hiyo nenda hapo, watakufanyia full hasadi, wape hii karatasi, waambie shekhe kanaambia nifanyieni full hasadi kila kitu kwa ujumla.
Sawa inshallah. Inshallah baada ya hapo nikishafanywa hasadi.
Ndio utaingia kwenye visomo wote, vyote watakuelekeza. Wakifika hapo watakufanyisha hasadi, watakupa masharti, alafu utapelekwa eneo la visomo.
Sawa inshallah. Lakini hapo kwenye kisomo shehe, nilikuwa naomba unisomee mwenyewe tafadhali.
Naomba unisomee wewe mwenyewe, unishike kichwa changu unisomee mwenyewe kwa hisani yako na kuomba.
Inshallah nitakuja. Hii hapa kwa sababu ni kuoga hasadi, wanakuelekeza wanawake wenzio.
Ndio.
Alafu ikishafikia kwa kisomo nitakuja kukusomea inshallah. Umekuja na nani hapa?
Inshallah. Nimekuja na binti yangu tu.
Haya, ukimaliza utaingia naye kwenye visomo.
Sawa, inshallah.
Haukuwahi kupandisha?
Hapana, kupandisha sijawahi.
Haukuwahi. Inaweza ikatokea kutokamana na hizi dalili zilizotokea hapa.
Ndio.
Usiogope na wala si lengo, lakini kutokamana na Qur'ani inaweza hii athari ikatokea. Mashetani wanabana katika mwili muda mrefu, mara ukitahamaka kumbe una matatizo kama hayo.
Sawa, inshallah. Ndio. Shukrani, nashukuru sana Sheikh.
Kila kituo unachopelekwa naomba utie nia, eh?
Sawa, inshallah, nashukuru.
Ulete istighfari kwamba Mungu, haya kama yamenipata kwa kuzembea katika ibada, basi mida nimeingia katika nyumba hii ya shekhe, basi uniondoshee yale yalionipata. Na kama ni mtihani wako tu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu nikhafifishie, na kama nimechawiwa, nimekusudiwa, basi Mwenyezi Mungu namuomba, nakuomba unipe ushindi dhidi ya adui yangu.
Amin, inshallah.
Kwa kila pahala utie nia, sawa sawa, eh?
Inshallah, inshallah. Amin, amin. Ndio, nimesikia Sheikh.
Aha. Haya, nenda wapatie hapo, alafu nami wataniita.
Aya, nashukuru sana. Aya, asante Sheikh.
Haya, karibu sana, karibu sana.
Aya, asante.